Kaskazini. Swali lake litaulizwa kwa niaba na Mheshimiwa Jerome Bwanausi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kabla swali la namba 58 halijajibiwa, naomba kufanyike marekebisho, badala ya vijiji 89 isomeke vijiji 92. Na baada ya marekebisho hayo, naomba sasa kwa niaba ya Mheshimiwa Ramo Makani, mbunge wa Tunduru Kaskazini, swali lake namba 58 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Maji naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ramo Makani, mbunge wa jimbo la Tunduru Kaskazini lenye sehemu A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, katika mwaka 2016-17 mji wa Tunduru ulitengewa fedha kiasi cha shilingi milioni 300 kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya maji mjini Tunduru na kuongeza hali ya upatikanaji wa maji. Uboreshaji huo ulisaidia kuongeza huduma ya maji kutoka asilimia 52 mwaka 2017 kufikia asilimia 66 kwa sasa. Aidha, kwa mwaka huu wa fedha 2018-19 kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Songea inaendelea na utaratibu wa kutekeleza mradi wa upanuzi wa miundombinu ya maji kwa mji wa Tunduru ambapo wananchi wengi zaidi watapata huduma ya maji. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli kwamba jimbo la Tunduru Kaskazini na jumla ya vijiji 92 vyenye vituo vya kuchotea maji 385 vinavyohudumia wakazi wapatao 58,250. Katika kuhakikisha huduma ya maji safi na salama inaongezeka katika vijiji vilivyopo jimbo la Tunduru Kaskazini, serikali inatekeleza miradi miwili ya Nandemo ambao umekamilika na mradi wa Matemanga ambao umefikia asilimia 85 ya utekelezaji na utahudumia vijiji vya Matemanga, Milonde, Changarawe na Jaribuni. Lengo la serikali ni kuhakikisha huduma ya maji vijijini inafikia asilimia 85 ifikapo mwaka 2020 kama inavyoelekeza ilani ya CCM.
Mheshimiwa Jerome Bwanausi, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na majibu mazuri ya naibu waziri, naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa asilimia ya upatikanaji wa maji katika mji wa Tunduru pamoja na vijiji vyake 92 ni wa chini sana, na kwa kuwa serikali imekuwa ikitoa fedha kidogo kidogo katika mradi mkubwa wa Tunduru, je, serikali haioni sababu sasa ya kutafuta fedha za kutosha ili mradi huu ukamilike kwa haraka na wananchi waweze kupata maji kwa urahisi? Swali langu la pili, Mheshimiwa Naibu Spika, vijiji vya Nakalola na Kachindu na Mwanga na Ngwale, Tupendane vimekuwa vikikabiliwa na tatizo kubwa sana la maji katika jimbo la Lulindi pamoja na kule Rivango, na wakandarasi wako site, kuna OBD and Company na Singlemo Enterprises, lakini tangu wapeleke certificate mwezi Novemba mwaka jana hadi sasa wakandarasi hao hawajapata fedha zao ili kuendelea na kazi. Je, nini kauli ya serikali?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, awali ya yote kwanza nimpongeze Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa Naibu Spika, niwe mkweli, tuna changamoto kubwa sana Tunduru na hata mkoa wa Ruvuma. Tulifanya ziara tukaona changamoto ile, lakini kubwa tuliloliona tuna ubabaishaji mkubwa sana wa mhandisi wetu wa maji wa mkoa. Sasa sisi kama wizara tumekwisha muondoa na tutaendelea kuwaondoa wahandisi wote wababaishaji katika wizara yetu ya maji. Lakini kikubwa tunatambua kabisa utekelezaji wa miradi ya maji inategemeana na fedha. Mheshimiwa Naibu Spika, tulikuwa tuna madai zaidi ya bilioni 88 ya wakandarasi. Tunashukuru sana Wizara ya Fedha imetupa bilioni 44, tumeshaanza kuwalipa wakandarasi na mwezi huu wa 4 mwishoni watatupa 44 zingine bilioni katika kuhakikisha tunawakamilishia wakandarasi madai wanaotudai. Nataka niwahakikishie waheshimiwa wabunge, sisi kama Wizara ya Maji hatutokuwa kikwazo katika kuhakikisha miradi ya maji inakuwa endelevu na kuweza kuwahudumia wananchi. Asante sana.
Asante sana. Tunaendelea na Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano. Mheshimiwa